Ambao tunakwenda kuchukua ubingwa wametuchangia pointi 2. Mbili zimepotea hewani na wamebaki na 2. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri, wacheze kipolo chao kwanza. Wana vipolo viwili, wana kipolo cha Pamba wamalize, alafu wana kipolo cha ligi wamalize, alafu twende tukiwa sawa sawa. Dabi ndio zilivyo. Huwezi ukatabiri dabi nani atashinda nani atafanya nini. Lakini sisi kwa nafasi ambayo tumekuwa nayo mara nyingi tunakiandaa kikosi chetu kwa ajili ya kushinda. Kwa hiyo dabi kuisha kwa sare sio mara ya kwanza katika msimu, kwamba msimu unapita sare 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 sare, sio mara ya kwanza. Ukiangalia takwimu ni mechi nyingi sana ambazo tumekwenda nao sare, au misimu mingi ni tulitoa pacha tukawa yani hatukufungana katika msimu mzima, yani mechi ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo huu msimu sio msimu wa kwanza kwenda sare katika mechi zote mbili. Lakini naamini tuna msimu huu mechi ya ufunguzi tuliwafunga, na tukikutana nao tena hawajavuka. Tukikutana nao tena waambieni, tukikutana nao tena watakipata cha moto. Arusha kwanza wafuzu. Yaani nyinyi msiseme kwamba wamefuzu. Kwani nyinyi Pamba mnawachukuliaje? Au kwa sababu Pamba inafadhiliwa na watu na mashabiki wa Simba? Au kwa sababu Pamba viongozi wake ni watu wa Simba tunawajua, ndio mnaisemea kwamba Simba ishavuka? Sisi tunajua ni mbungi lile, acha lipigwe kwanza avuke ndio tuzungumzie amevuka. Mimi siwezi kumzungumzia Simba kutana nusu finali wakati hajavuka robo finali. Mbaya wanayo, na kuna mmoja pale ana roho mbaya, ana sura mbaya na ana umbo baya vile vile. Ndio nishasema hivyo. Roho mbaya wanayo. Yani sikilizeni, tumewapiga watatu na yeye kaja akakukuruka akapata sare. Tunawafuata wengine.
Mzee wa Mikito Nunu.